Listening party ambayo ameifanya Marioo imekuwa na mapungufu mengi sana, ikiwepo na watazamaji kutokuenjoy kile ambacho amekifanya kwenye listening party. Moja kati ya vitu ambavyo Marioo amevipokea ni vichambo vya mashabiki zake kwamba ebana, hatukutegemea kabisa kuona listening party ya hovyo kama hii ambayo umeweza kuifanya. Umemwalika Harmonize, umemwalika Alikiba, Diamond, Harmonize katokea, lakini hatujapata ule ubora kama ambavyo wenzako wamekuwa wakifanya. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na listening party ya album ya listening party ambayo ameweza kuifanya Marioo ya album yake, si ndio? Godson, si ndio? Yeah. So nataka tuzungumze mapungufu ambayo yameweza kuonekana na baadhi ya maoni ya watu mbalimbali, lakini pia kama na wewe una oni lako, unaruhusiwa kutoa kwenye sehemu ya comment. Tuzungumze kuhusiana na kwanza, mi nafikiri tuanze na location, au wewe una kitu ambacho tunatakiwa kuanza nacho?
Location amejitahidi kuchagua location nzuri ambayo ipo karibu na ufukwe wa bahari. Sasa shida sasa setup ambavyo ilivyokuwa mule ndani. Yaani ilikuwa kwanza stejini watu wamejaa kibao, hata Marioo mwenyewe huwezi ukamuona kwamba yeye ndo bwana harusi tuseme, yani kwenye harusi.
Na hivi wote walikuwa wamevaa nguo nyeupe.
Hatari ninavyokuambia. Akaamua kidogo kujiongeza kuvaa kikofia chekundu mradi aonekane, lakini yani bado fujo zikawa nyingi. Yani kwanza ukiangalia kwenye yani decoration yao ya mule ndani ambayo walifanya haikuwa nzuri, haikuwa poa kabisa yani.
Mimi kwanza nataka nianze na red carpet ambayo ameifanya kama ni green carpet kwa upande wake. Watazamaji mnaweza mkawa mnaona wasanii mahala ambapo walikuwa wanapokelewa, sio wasanii tu, labda waigizaji, kwa sababu alialika watu wengi sana, wachekeshaji. Mahala ambapo walikuwa wanapokelewa, kwa waandishi wa habari ilikuwa ni fujo.
Yani palikuwa si kwanza padogo, alafu palikuwa alafu pafupi, yani msanii yani akishuka kwenye gari anatembea tu kidogo huyo.
Padogo. Pafinyo. Hamna parking kwanza. Yaani msanii anashuka hapa, gari inaenda kupaki kule.
Yani kwa the way ambavyo alivyokuwa na promote katika mitandao ya kijamii na ilivyokuja kutokea ni vitu viwili tofauti.
Mimi nahisi labda management.
Management labda bajeti.
Kweli Marioo wakukosa bajeti ya kufanya kwenye ukumbi mzuri na kuandaa maandalizi mazuri.
Inawezekana labda unajua na familia sasa hivi, baba familia. Kwa labda bajeti ilikuwa ndogo, kwa sababu sidhani Marioo yani afanye kitu kama hiki. Sababu mimi nitegemea itakuwa bunge ya listening party, yani unasikiliza muziki unaenjoy, kwa sababu wasanii ambao wamewalika na wasanii ambao wamefanya collab ni wasanii ambao wote wanaweza kuimba live. Kwa hiyo nilichotegemea ni itakuwa unasikiliza nyimbo unaenjoy, hata wasanii.
Sasa hapo mwenzangu umewahi mbali, kwa sababu hapo mimi nilikuwa nataka tuje tutoke nje kwenye mapokezi, ukumbi tuuzungumzie, alafu sasa ndo tuje sasa namna ambavyo performance ilivyokuwa, listening party yenyewe ilivyokuwa. Tumalizie kwanza hapa kwenye mapokezi, watu wanavyoingia, wasanii walivyokuwa wamejipanga, waandishi wa habari. Yani palikuwa ni sehemu ambayo ukiingia unakanyaga parking inaenda, yani unaingia unafika Tipsy, sawa? Msanii anafika Tipsy, Harmonize kafika Tipsy, ameshuka, gari inaenda kupaki Sinza.
Umeniumbua kidogo, yani nimepiga hodi, nimekaribishwa, nikaingia hadi jikoni.
Okay, sawa. Sawa. Sasa tuzungumze kwa sababu tumeona mapokezi yalivyokuwa na watu wanaziona hizi video namna ambavyo wasanii walikuwa wanafanya interviews. Mimi nimehudhuria watu wengi waliokuwa wanazindua album ya Harmonize, nilihudhuria ya kwanza, ya pili aliyofanya pia akamwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano, uliona mpangilio. Tuzungumze namna ambavyo listening party imekuwa. Kwa mimi, kwa maono yangu, nilikuwa najua listening party tunaenda kusikiliza nyimbo.
Hata mimi nilijua vya listening party tunaenda kusikiza. Tena akaandika exclusive listening party Godson, nikajua yes tunapata exclusive moja nzuri, lakini kilichotokea ni birthday.
Makelele.
Tena zile birthday za
Sema wamefika mbali.
unajua zile birthday za mtaani nduzi. Mmeka keki yenu makelele kibao, ndio kitu ambacho amekifanya Marioo.
Kwanza kabisa sijapenda mimi namna ambavyo wameifanya hiyo listening yenyewe. Yaani mimi nitegemea kutakuwa na live band, lakini mbali na kwamba live band haikuwepo labda kwa sababu ya gharama na mambo mengine ambayo hatuyajui, lakini pia sound basi, yani tunausikiliza muziki wako kwenye sound ipi? Yaani ni album afu tunaisikiliza kwenye sound inakoroma kweli?
Afadhali sasa kwenye sound mpangilio basi pale stejini tujue basi kapanda msanii mmoja na msanii labda kaimba naye collab na Na producer. Lakini sasa pale stejini ukiangalia unamkuta madansa, unamkuta sijui nani, sijui nani, yani DJ, uelewi DJ nani, msanii nani, unamwona tu mtu ameshika mic, mara muda mwingine mic ashike, yani ilikuwa ni fujo.
Dansa. DJ hapo hapo. Afunguo moja mwamwe.
Sema Marioo bwana.
Nacheka kama mazuri, lakini najua kuna watu watasema ya, mnazingua na nini, ila kazi yetu sisi ni kurekebisha pale ambapo tunaona kwamba hapa pana makosa. Mimi niliona namna ambavyo aliwaalika watangazaji wakubwa, sio wakubwa tu, lakini pia wanaofanya kwenye vituo vya redio na TV vikubwa. Nilichotegemea mimi, sijui kama na ulitegemea hicho. Nilichotegemea ni kwamba labda kila nyimbo labda kama ni mbili au tatu atakuja labda Lil Ommy atatambulisha nyimbo mbili au tatu, si ndio?
Yeah.
Afu then atapanda labda kama alimwalika Bidazini naye atatambulisha nyimbo tatu labda au ngapi, atafanya Adam Mchomvu. Mimi niliwaza hivyo, lakini hakikuwa hivyo, hakikuwa kabisa hivyo. Labda sijui mwenzangu uliwaza nini.
Yani mimi nilivyowazia, niliwaza ni itakuwa kitu kimoja, yani bonge la yani bonge la listening. Yani leo hii tungekuwa tunasema Marioo amefanya kitu poa na kijai kutufanyika hapa Bongo. Lakini sasa kija kuja kutokea. Kwa sababu nilivyoangalia wasanii ambao wamewaalikwa, tukianza kwa wasanii ambao wamealikwa. Kiachana na wasanii, tuje kwa wao wachekeshaji ambao wamealikwa. Kwa mimi nilikuwa nategemea kwamba anaimba kidogo, anakuja mchekeshaji anatufurahisha, tuna enjoy, alafu then tunakuja tena tunaimba na kila nilitegemea kama ambavyo nilitegemea kwamba nyimbo moja anamtambulisha labda Lil Ommy, nyimbo inayofuata anamtambulisha Adamu Mchomvu.
Okay.
Kilichofuata I see.
Tunaluka, tunaluka.
Mara Mwijaku kachukua maiki kamfuata Paula.
Ilikuwa ni maajabu. Of course, nimesikiliza baadhi ya nyimbo, nimesikiliza nyimbo chache sana kwenye album yake, na album ina nyimbo nzuri.
Nyimbo nzuri kama ile nyimbo ambayo ameimba na Slay, nyimbo ambayo ameimba na Konde Boy, kuna nyimbo na Alikiba, kuna ile ambayo ilivujia yani ilikuwa inasikikaga kabla haijatambulishwa kwenye album, kwenye ni zawadi gani nitayokupea, sio mzuri kwenye kuimba, ila kidogo inafahamika, ile nao nzuri ya. Yani kuna nyimbo nzuri, lakini sasa mpangilio wa listening party na kuna balaa sasa baada ya watu walikuwa wanamsikilizia Marioo afanye jambo lake, alafu sasa na wao wafanye jambo lao
Mpangilio. Umefika mbali ese. Sema Marioo album yake hata haina hata siku.
Ni hata siku, alafu watu wanaingia Insta story saa 6 tukutane kesho.
Na wana followers milioni 10.
Noma. Alafu sasa before yani ya kutangaza hivyo washafanya tukio kama kawaida yao, ni wakitaka kutoa jambo lao lazima wafanye tukio, waachane kwanza.
Waachane kwa.
Alafu sasa ndo tukio yani, alafu ndo jambo lije sasa.
Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amesema kwamba leo tuseme saa 6 kesho hiyo wana jambo lao na Zuchu, ngoma mpya.
Kesho.
Alafu huku kuna mtu amefanya listening party album, unajua sio kitu cha kawaida bro.
Hapo sasa unakuja kushindana sasa ukubwa. Unajua yani kama yeye ni msanii, yani unaweza ujue, unaweza kutoa album alafu sasa kuna watu sasa wakaja kutoa tu single na ikaiti. Sasa na hisi ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anataka kumfanyia Marioo.
Kwa hiyo huu ni ugomvi au?
So ugomvi, sijajua kama ugomvi wala kwa sababu inawezekana, kwa sababu unajua na nyimbo ujue afu hujai kutoka ujue mpaka leo. Na kila siku anauliza hilo swali Marioo, akamwambia tukifika muda utatoka, ikifika muda utatoka.
Na alimwalika
Na kuja.
na katangaza kwamba saa 6 wana jambo lao na Zuchu. Nyinyi sasa sijui ni video kabisa au ni audio tu.
Alafu sasa watu wote ambao walialikwa, wasanii wakubwa kama nani Konde Boy alikuja na aliimba akashuka zake akaondoka.
Konde Boy.
Nani Alikiba hakuja, lakini tumeona Marioo leo yupo zake pale wanakata keki.
Wameimba na
Lakini sasa Diamond Platnumz alialikwa, lakini akatangaza kwamba saa 6.
yaani mimi nilijua hata anaweza akaposti hata cover tu ya album ya Marioo kwa upendo tu. Yaani si unajua zile
Nilijua atapost hata kiclip hata kidogo cha kushare. Lakini kaja kutangaza, useme sijui ni ubaya au noma sana.
ubaya ubwela.
Bwana.
Sawa Marioo kiukweli, mimi namaliza sasa hii, nataka tu niseme kwamba Sikufurahishwa na listening party yake kwa sababu nilitegemea watu wataenjoy live, watu watasikiliza, watu watacheka kwa sababu kulikuwa kuna TX Dula pale, sijui Mr Mwanya, sijui nini. Nilikuwa najua kutakuwa kuna arrangement fulani hivi amazing, watu wataenjoy, yani mtu atakuwa anashindwa kwenda nje kukojoa kwa sababu utamani iishi, lakini iliboa sana kwa sababu haikuwa yani ile fani, kulikuwa kuna muziki ambao sound pia mbovu na vitu, alafu pia MC hajulikani ni Adam Mchomvu, Mwijaku, yani vululuvala.
Yaani mtu tamani iishi.
Mimi kwa kweli sikupenda. Hayo ndo maoni yangu kwamba next time unapofanya labda uzinduzi wa kitu fulani kama ni EP au kama hii album, unajua ndo mwisho wa ni kikubwa, kitu kikubwa sana. Ni bora hata tu angeachia tu album. Yaani angeachia tu kwamba ni album kaachia bila ma listening party na sijui
Kama ambavyo alifanyaga Jay Melody ile albamu yake, aliachia tu na albamu ikaenda.
wape tu watu.
Afu sasa kibaya zaidi sasa, yani dressing code ikaweka rangi nyeupe, nguo nyeupe, lakini sasa mule ndani hizo fujo ya mule ndani. Da.
Tusiende sana, tusubiri tu yule ambaye atachafua hali ya hewa usiku, lakini ushauri utakuwa umeupata Marioo, na nafikiri ni jambo jema zaidi ukiyafanyia marekebisho mambo ambayo kama ni wewe, kama ni management, angalia kwamba kama haiwezekani kufanya listening party, basi promote tu kawaida tu. Yani kama Harmonize, unajua albamu yake ya kwanza ile alipromote sana, alilipa media, watu wakawa na posti sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu hivyo, na yenyewe ni njia ya kuipromote kazi yako, sio lazima uwasumbue watu. Salim Kikeke alikuwepo pale, afu kelele nyingi, kavaa suti, katoka kabisa Marekani huko London.
Hapa huja. Sema yote 9 ni 10 Marioo bwana. Albamu yake ni kali na kitu ambacho amekifanya, japokuwa hajakifanya kwa ukubwa, ila amefanya kitu kizuri kwa sababu yani ameweka watu attention, na attention yake ilikuwa kubwa sana. Yani watu walikuwa wamejiandaa sana kwa ajili ya listening party. Ila sasa kitu ambacho tunamshauri ni kwamba siku nyingine akija kufanya listening party basi aifanye kwa ukubwa. Yani asijichukulie ni msanii. Unajua Marioo alipojichukulia kwamba ni msanii mdogo.
Bado.
Ila yeye ni msanii mkubwa Marioo.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, hilo litakuwa limefika kwako. For the next time tutakutana hapa tena, lakini pia hatukuona mama mkwe pale, ila tuyaache hayo ya familia, hatujui nini kilitokea mule ndani. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama Bongo East. Lakini pia nikwambie tu hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kupata zile exclusive stories ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa na mimi JS na mwenzangu hapa.
Yeah, can call me Rameli.